Ningeomba walimu wa kwaya, kwaya zetu wasizipotezee nyimbo za zamani. Kwanza waumini wetu, waumini wengi wanakosa nini hamu ya kuendelea na ibada ya kunini, kwa sababu kila kitu kila wakati kitu kipya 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 kipya, na hivi vipya vyenyewe afadhali vingekuwa vipya angalau vimetulia, vinaleta ile nini ya ibada yetu ya Katoliki.
Ya kusali kipya. Hali ya ibada, hali ya tafakari.
Lakini unakuta tunakwenda tofauti. Wakati mwingine maparoko wanakasirika, wanaambia hii nyimbo gani mnaimba? Unaona, turudi kwenye ibada zetu za Katoliki. Sasa nilitaka niwakumbushe kitu kimoja. Nimeanza kutoa nyimbo huku kupeleka peleka kwa watu mbalimbali, na hivi ninavyosema wanasikia.
Ndiyo.
Kuna wimbo mmoja wa Komunyo nimeupeleka, nimeusambaza wa huku miaka ya nyuma ambao Wakristo wameuzoea. Wimbo wa Komunyo unaimba hivi unaimba mbona unataka kunitoka tena? Wa Komunyo mwingi ambao wameuzoea ni ule ninakupenda ewe Mwokozi wangu, moja mbili, rafiki yangu, penzi wa huu tayari huo wameuzoea zoea.
Mwokozi wangu, rafiki yangu, penzi wa moyo wangu.
Sasa kuna mwingine ndio nimeusambaza hivi karibuni, sio mpya, nikamwambia wa zamani, lakini wasiutupe.
Ni mpya.
Mimi ni mzabibu wa kweli, nanyi mu matawi yangu. Mimi ni mzabibu wa kweli, nanyi mu matawi yangu.
Tabibu wa kweli.
Kaeni ndani yangu, na mimi ndani yenu. Akae ndani yangu, huyu huzaa sana. Haya, sasa hivi ninavyoimba, wewe unaonekana kwamba huu wimbo kama huna habari nao kabisa.
Ni kwa sababu watu hawautumii sana.
Unaona? Unaona? Kwa sababu wamefika wakati wanaacha, wanaimba nyimbo za nini? Nimewambia wana huu muendelee kuuimba. Unaona? Msiuache, na nimeupeleka. Unaona? Kuna nyimbo kwa mfano nini, mimi nilikuwa na Mujwa Huki, marehemu Stanislaus.
Mjua huki.
Tunaimba mbona nyimbo mpaka leo, wa aulaye mwili wa, na ukianza tu aulaye, kanisa zima linaitikia.
Neema umetujalia. Kanisa zima linaitika.
Unanielewa? Au ukianza huu ni wimbo huu nini, ninakupenda ewe Mwokozi, unakuta watu wanaitikia huku.
Kupenda ewe Mwokozi wangu.
Watu yani vitu tusiviache tukawa basi kila wakati tunachakalika chakalika hatukatai kutunga nyimbo mpya, lakini utulie kidogo, angalia kwamba huu kidogo unaendana kidogo, la sivyo tutakuwa basi tunaimba kama nini tu. Nafikiri umenielewa.
Nimekuelewa.
Kuna baadhi ya nyimbo au wimbo mmoja wa kaka mimi ni St. Joseph, yeye alikuwa Chang'ombe, organist na mtunzi mzuri sana, alikuwa anaitwa, mnamwita FM nani?
Ndio. Nani huyo? FM.
Mnamwita nani yule? Aya, mimi nitakuimbia wimbo wake, nitakumbuka jina lake. Roho yangu Yesu inakuta Nyundo, mshampata Fani, mnamwita Fani, Ta la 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 la, mpaka kesho bado mnaendelea kuimba mpaka kesho, au sio?
Nyundo, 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 fan, tunamwita fan. Yesu unipe.
Ndio kuzinini hizo nyimbo, si kuziacha moja kwa moja. Nafikiri unanielewa.
Nimekuelewa.
Yaani ningeomba walimu wazingatie vitu kama hivi. Nyimbo zingine hasa na waumini wa tayari unakuta ukianza tu tayari wameshazipokea. Tu tunaendelea kuziimba.